Na kusabahi mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana kwenye makala yetu ya Undugu Adhuhuri. Tumekuandalia mengi, hususan kutoka upande wa mahakamani, swala nzima la uamuzi wa majaji wale watatu kuhusu kesi ile ambayo imeweza kuwasilishwa na mawakili wake naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua kuhusu iwapo wako na imani na majaji wale kuweza kuendelea kusikiza ile kesi. Tutakuwa na kupasha hayo mwendo usio mrefu baada ya wao kuweza kuingia mahakamani kuweza kutoa uamuzi ule. Lakini mwanzo ni kupasha haya. Kanisa la ABC limefungua na kuweka wakfu afisi mpya ya Machakos Sub Headquarters katika makao makuu ya kanisa hilo Bomani, kaunti ya Machakos. Askofu mkuu wa ABC Afrika ya Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki aliwaongoza wachungaji pamoja na viongozi wengine katika ufunguzi huo. Amebaini kuwa ili kazi ya Mwenyezi Mungu isonge mbele ni sharti Wakristo wajitolee kutekeleza wajibu wao kikamilifu kwa moyo safi.
Katika afisi kuu za kanisa la Africa Brotherhood Church zilizo ABC Bomani mjini Machakos, kaunti ya Machakos. Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki aliongoza wachungaji pamoja na viongozi wengine wa kanisa la ABC katika hafla ya kufungua na kuweka wakfu afisi mpya ya Machakos Sub Headquarters. Akizungumza katika hafla hiyo, askofu mkuu alibaini kuwa ili kazi ya Mungu isonge mbele ni sharti Wakristo wajitie nguvu na waifanye kwa moyo wa kujitolea.
Wa mobilization kila andu meyikia vinya ti kwasya twika uu nundu ni kwi mbuni kana andu me sawa aiye andu makitaa twikiikia vinya na wio wa Ngai ABC tumekia and different nundu wa kwiyikia vinya.
Askofu mkuu alihimiza kanisa kuwa na umoja na kushirikiana ili kuendeleza kazi ya Bwana mbele.
Today we are just celebrating our work, our unity. Yeah? Na that unity in diversity is very important. Undu ona mame bana bamakwatanie ke ni measia ngulu ya ukwatania sindu nesanganga.
Alisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Nehemia na kuwashauri Wakristo kuishi maisha ya kumtumikia na kumtumainia Mungu.
Nehemia chapter 2 verse 17 ukofika va 19 18 yasia nivo indi nameiye nimukwona undu uthuku ula twi naw'o undu Yerusaleme ni yanzo na mbingilo syayo ni mbivye na mwaki. Ukai tutungie uvai wa Yerusaleme ni kana tutikethiwe na kuvuthw'a ingi.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Sasa ni kupasha yale ambayo yaliweza kutokea mahakamani, na kitangulizi cha adhuhuri ya leo ni kuhusu hili swala nzima la mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi adhuhuri hii ya iwapo wataendelea kusikiza kesi ile ya Gachagua baada ya mawakili wa Gachagua kudai kuwa majaji wale watatu wana uhusiano wa karibu na baadhi ya viongozi wakuu serikalini. Jaji Anthony Mrima alidaiwa kuwa na ushirikiano wa karibu na spika wa Seneti Amason Jeffah Kingi, naye Jaji Ogola ikisemekana kuwa mkewe ako na uhusiano wa karibu na serikali.
Nobody ever complained at all until we came here on Monday. And even then, the complaint was an ambush. The petitioners appeared before my Lord Judge Ogola on the 16th of October. Orders were made in their favor. They were extremely happy. No complaint. The three judges of this bench were in the bench in 522 of 2024. No complaint. This complaint is a complaint founded on the fact That on the 18th, the Honorable the Attorney General, for the first time, also got orders. Now that is when this bench became a bad bench.
His lawyers, all of them, never addressed the court. The lawyers were not addressing you. It is the petitioner who was addressing you. You have already made a decision that the petitioner was addressing the gallery. Will he have confidence to appear before you? Ahmed Nasir Senior, when he was constantly spotted by the Supreme Court that he was attacking the courts, the court decided to punish.
There is no president or deputy president who has been impeached and the impeachment has succeeded. None at all. None at all. Kenya, a young country which got the first constitution involving impeachment provisions, came into operation in 2010, and in 2024, we are now being told the deputy president has been impeached successfully, has been found guilty. Is it unreasonable to suspect there is something wrong?
Uamuzi mwingine ambao unatarajiwa jioni hii ya leo au adhuhuri ya leo katika mahakama ile ni kubaini iwapo ataweza kuendelea na ile kesi ya kuondolewa kwa ile stay order ya kumfanya yule ambaye ni naibu wa rais aliyebanduliwa eti kwamba jambo lingine lolote lisiendelee la iwapo naibu wa rais mteule anayefahamika kama Profesa Kithure Kindiki ataweza kuapishwa. Huo ni uamuzi ule ambao na ile ndio kesi ile ambayo inatarajiwa kuendelea jioni hii ya leo baada ya uamuzi wa majaji wale watatu iwapo ataweza kujiondoa au la. Weka miadi nasi mwendo wa saa 1, mwendo wa saa thenashara na saa 2. Sasa ni kupashe mengine ambapo katibu mkuu wa masuala ya kigeni Korir Sing'oei amebaini kuwa taifa la Kenya linajiandaa kuadhimisha miaka 60 ya uhusiano mwema na mataifa ya kigeni. Sing'oei akionekana kumpigia debe kiongozi wa Azimio Raila Odinga katika harakati zake za kuwa mwenyekiti wa muungano wa Umoja wa Afrika na kumtaja Odinga kama kiongozi shupavu naye aliye na uwezo wa kuyaunganisha mataifa ya Afrika. Amezungumza katika hafla ya ukumbusho wa kuadhimisha au kuanzishwa kwa muungano wa Umoja wa Mataifa, hafla iliyoandaliwa mjini Nairobi.
Today I have over 20,000 staff, spouses and children who are in Kenya. And we're expecting by the end of the year another 800 to 1,000, because a couple of UN agencies have decided to relocate their staff here. And by 2030, UN will be making the biggest investment ever in Africa, $340 million. And thanks to you, Your Excellency, for your support in the SABQ and for your support in the Fifth Committee. Kenya is the seat of environmental multilateralism. So when you talk about Kenya at 60, you talk about Kenya foreign policy, you talk about the role of Kenya in the foreign policy. I think we in the UN are extremely grateful to the government of Kenya, for the African group, for the G77 and China. You ensure that our resources to build our conference services were.
Year marks 60 years of Kenya's diplomatic journey. The ministry will commemorate this remarkable journey from 27th of November all the way to the 8th of December 2024. The celebrations will provide a comprehensive overview of Kenya's evolving diplomatic journey, reflect on the country's diplomatic milestones and achievements, experiences and challenges. The celebrations will also be an opportunity to define the path ahead in our international relations.
Sasa ni kupasha mengine ambapo kwa takriban wiki mbili sasa huduma katika hospitali za umma Katika kaunti ya Trans Nzoia zimelemazwa kufuatia mgomo wa wauguzi katika kaunti hiyo. Wauguzi hao waliandaa maandamano hadi katika majengo ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia ili kutaka kusikizwa na wawakilishi wadi. Wahudumu hao wa afya wanalalamikia mazingira duni ya kutekeleza majukumu yao pamoja na kutopandishwa vyeo.
Mbele na watu kuwa wachache, wale ambao wako kwa kazi wako demotivated, hawana motivation yoyote kwa sababu wamestagnate kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tulikuwa tumeuliza serikali ifanye promotion ya all the deserving officers na wakakubali. Kwa hivyo sababu kubwa kwa nini hii mgomo umeendelea ni kwamba serikali ilituahidi kuwa itatekeleza hayo matakwa yetu kwa siku 60, lakini baada ya siku 60 hawakutekeleza. Kwa
Ambaye hakuweza kupatia waheshimiwa wenzake fursa ya kudiscuss kwa plenary ili waweze kuavert the strike yenye iko leo. Leo hii tunaweza kumwambia Sarah Lubano, tumerudi mara ya pili kupeana petition ambayo iko na agreement ambayo tulikuwa tumeongea pale awali, tukaweza kuwafikiana na county secretary akuje na mkono wazi, asikuwe na nia fiche kwa wauguzi. Tunataka yale matakwa yetu 9 yaweze kutimizwa kwa haraka iwezekanavyo. Wakati huu si wauguzi wanaumia, ni wana Trans Nzoia wanaumia kwa ujumla.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imebuni sheria inayolenga kuboresha mazingira ya kufanya biashara katika jiji la Mombasa. Waziri wa Biashara, Utalii na Utamaduni Mohamed Osman anasema wanapanga kutia sahihi mkataba wa pamoja na KNCCI ili kuimarisha uhusiano wao. Wamesema wanataka wafanye biashara kukumbatia ushirikiano katika biashara zao na kuwa na mawazo bunifu ili kukabiliana na changamoto zinazoibuka katika shughuli zao za kibiashara.
In that accord is a CC4 trade. There are a lot of things we are doing. I'm putting up a legal framework to come up with the bills which can able to help the business people to conduct their business. There's a bill which is now going to the county assembly. It has passed the public participation. That is Market Management and Street Vendors Bill. That is a bill that I want to bring order and sanity. You see, we have done our mapping and we have found that we have around 10,000 street vendors in the street. And these are informal traders. And our primary objective is to grow these street vendors from where they are to formal traders, so that there is that linkage between them and financial institutions. They can be.
The chamber is playing a critical role, especially with the partnering with the Mombasa County government in just trying to ensure that we are creating a very conducive atmosphere. But we are telling the business community that we also need to hear them more, just to be able to appreciate where they are coming from, the challenges that they are facing, and how we can overcome them together. That is basically the gist of the conversation that we are having today with the business persons around Mombasa. Najaribu kuwasihi wafanyabiashara Mombasa. Unajua biashara huwezi kufanya ukiwa peke yako. Lazima ushirikiane na wafanyabiashara wenzako, lazima ushirikiane na washirika dau na all other partners ili muweze kukua pamoja.
Sasa ni kupasha mengine kutoka kaunti ya Narok ambapo wakati ambapo watu wengi haswa vijana wamejitosa katika biashara ya kubeba abiria kwa pikipiki, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amehimiza vijana zaidi kufanya biashara ile katika kaunti hiyo. Ntutu akisema kuwa biashara hiyo imesaidia jamii nyingi na watu binafsi kujikuza. Akizungumzia swala la usalama, amehimiza wakazi wa kaunti hiyo kusaidiana na serikali ya kaunti hiyo ili kulinda usalama.
Zile familia ambayo wanapata chakula ama wanakula kwa sababu ya watu ya boda ni wengi sana, na tunawapenda na tunataka kuencourage wale wa vijana wetu ambayo labda hawana kazi waingie boda industry, because tunaona watu wanaendelea na maisha yao, familia yao wanaendelea vizuri. The first time we experience mambo ya insecurity, na tukachambua kabisa. Mimi nikakaa na hawa ofisa kabisa, nikauliza nini inafanyika hii town. Mimi najua tunajuana, kila nyumba tunajuana, hata mtu nalala hotel tunajua huyo ni nani.
Sasa nikagundua ya kwamba kumbe hii town yetu inaendelea kupanuka. Na ukiangalia wakati ya insecurity inakuja wakati tuko na watalii wengi pale Mara, wakati tunavuna ngano yetu, tunavuna mahindi, wale wakora wengine wanakuja. Na ni watu ambao wametoka mbali. Kweli ama sio kweli? So mimi naomba nyinyi, kwa sababu hii town yetu haiwezi kuwa mzuri kama sisi hatuwezi shirikiana. I tell you, hao officers hata tukiweka 100 hawa wa security ndio wanaweza kutusaidia, lakini nyinyi watu ya bodaboda, nimesikia hapa hata hapa mko na department inaitwa security. Sasa hiyo department, hiyo department ndio mimi nataka kushikanisha na county commandant, alafu muwe mnafanya kazi pamoja, mtuambie hii shida iko wapi. Sasa wacha nione watu ya Narok wale ambao wanajaribu kuleta ukora kutoka mbali, ya kwamba tume organize ourselves na hawa hii security team, KPR, wale wa county government, iko snipers, na ni wale watu ambayo wanatembea bila nguo ya uniform ya serikali, wanatembea wanaingia hiyo mambo ya pahali mnakunywa bia yenyu, hata hao wanakunywa na nyinyi, lakini wanachunguza wewe unafanya nini, ukitoka hapo unafanya nini. Lakini kwa tukitaka kumaliza hawa, ule mtu unapeleka hata wewe chunguza hiyo mtu aina gani.
Mfumo wa CBC unakumbwa na changamoto si haba, hususan walimu kutokana na idadi ya juu ya wanafunzi wanaojisajilisha shuleni, jambo ambalo linakisiwa kulemaza utekelezwaji kikamilifu wa mfumo huo wa CBC ambao unahitaji ushirikishwaji wa mwanafunzi kwa asilimia kubwa. Wadau mbalimbali wa elimu sasa wakiitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kuongeza walimu ili mfumo ule uweze kuafikia malengo yake. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Huku shule nyingi zinapozidi kukumbatia mfumo wa elimu CBC, kunazo changamoto ambazo zimejitokeza na kukumba shule hizi, ikiwemo uhaba wa walimu shuleni wa kukimu idadi kubwa ya wanafunzi nchini.
One of the problems we are facing with CBC is teacher-child ratio. Teacher-child ratio is a serious problem for those of us who do research.
Akizungumza katika sherehe ya kuhitimu ya wanafunzi wa gredi ya kwanza, Profesa Hudson Ouko kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta amesema kuwa utafiti uliofanywa mwaka jana ulionyesha kuwa uwiano wa wanafunzi kwa walimu ni mchache mno, kwani mwalimu mmoja anafunza darasa lenye wanafunzi zaidi ya 40, jambo ambalo linalemaza kutekelezwa kikamilifu kwa masomo haswa ya mfumo huu wa CBC.
County, there's a research we did last year shows that teacher-child ratio is the major problem. A class of as many as you are is one teacher. So the children to one teacher, the better.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa walimu wa shule za chekechea katika kaunti ya Machakos, Helen Musyoka, ametoa wito kwa wazazi kuhakikisha kuwa angalau wanaunga mkono walimu na kuipa kazi ya shule kipaumbele, kwani kutasaidia pakubwa katika kuwafunza wanafunzi na kukuza talanta zao.
CBC is not about just education, but it's about the talents that we are impacting on our children. So we nurture these talents through what we teach them, extracurricular, that those activities that they do outside classroom. So it's very important for you as a parent to continue supporting us, because a teacher will need something that they send the child, they write in the diary book, and they want that item in a particular period by some time, and then you are supposed to provide that.
Wito ukitolewa kwa wazazi kuwa waangalifu kwa watoto wao na haswa wakati huu wa likizo ndefu, na kuwafunza maadili mema yatakayowasaidia maishani mwao.
Saa hii ndio namtrain, saa hii ndio nataka repeat ile alikuwa amepewa, vitabu vile amejaza zote ni zako na ni zake ziko hapo. You want him to comb and be disciplined. Keep time properly. Keep time for your child. Somebody who is working in the house. Mtoto huyo ni wako. If you don't have a dream, then you can let him interact with anybody.
But if you have a good dream for this child, please be in church. Please be in church. When you are in church, you can see when things are going wrong.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Ni dakika 20 baada ya saa 7 sasa, na zama tuweze kuibuka mwendo wa saa thenashara na nusu katika makala yetu ya Mawimbi ya Wiki. Nitakuwa naye wakili Shadrack Wambui tukizungumzia maswala mazima ya kesi ile ambayo inaendelea katika Mahakama Kuu kuhusu kubanduliwa kwa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Kuwa na adhuhuri njema. Mimi ni Zablon, kwa heri.